Mambo vipi mwanafamilia wa Fim Online, tuko hapa kupeana zile taarifa ambazo zinazidi kutrendi kwenye mitandao ya kijamii zikiwahusu masta wetu kutoka ndani ya mipaka ya Tanzania. Ebana, tunafahamu kwamba Diamond Platnumz, Sheikh Mansur pamoja na Gigy Money walikuwa hawana mawasiliano mazuri baada ya Mange Kimambi miaka kadhaa nyuma iliyopita kwa kusema kwamba Diamond Platnumz alikuwa anatoka na Gigy Money, kitendo ambacho kilichopelekea hata Zuchu yeye kuamua kuanza kugombana na Diamond Platnumz. Mwisho wa siku mambo yakakaa sawa, ikawa ndo mwanzo wa Gigy Money kuto kuongea kabisa na Diamond Platnumz. Amekuwa mpinzani mkubwa tokea siku hiyo kwa kitu chochote ambacho Diamond atakachokifanya. Sasa bana, baada ya Diamond Platnumz siku ya hapo jana bwana kutoa post yake pale kwenye Insta story yake kwamba siku ya leo hii hapa yeye atakuwa anatoa iftari pale katika maeneo ya Masaki katika ukumbi wa Superdome. Sasa baada ya Diamond Platnumz kuweka ile post pale kwenye ukurasa wake wa IG bwana, yeye Gigy Money ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kucomment pale kwenye ile posti ya Diamond Platnumz na kuandika kwamba wewe ni mtu na nusu. Sasa baada ya ile comment bwana, watu wengi wakasema kwamba tayari Gigy Money bwana ameshakunjua roho yake kwa Diamond Platnumz, mambo yapo shwari. Sasa baada ya hapo bwana, tukawa tunasubiri mwendelezo wa Gigy Money, kipi kitafata, na hata pia kwa Diamond Platnumz. Gigy Money inaonekana kabisa tayari yale yote ambayo yamepita zamani kati yake yeye na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu tayari amesha fresh, ndio maana ameenda pale kumsifu Diamond Platnumz kwa hichi kitu ambacho anaenda kukifanya pale maeneo ya Superdome Masaki, anaenda kutoa iftar, yani anaenda kufuturisha. Sasa yeye Gigy Money akaenda kuweka comment na kusema wewe ni mtu na nusu, yani kwa kumpongeza, kwa kumuunga mkono kile kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya. Sasa kwa upande wa pili kwa Baba Levo, bwana Baba Levo baada ya kile kitu ambacho yeye Gigy Money bwana ameenda kucomment pale kwenye posti ya Diamond Platnumz, ameenda bwana kumwambia Gigy Money huo ndo ukubwa matured, yani akimaanisha kwamba sasa hivi Gigy Money tayari akili yake imeshapanuka, anaelewa mambo kiundani. Kwa hiyo hata yeye Baba Levo baada ya Gigy Money kwenda kuposti pale kwenye posti ya Diamond Platnumz kwenda kufutulisha pale katika maeneo ya Masaki katika ukumbi wa Superdome, yeye Gigy Money akaenda kuweka comment yake kwa kumsupport Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho kinaonyesha wazi kabisa hata kwake yeye Baba Levo amependa bwana na kusema kwamba Gigy Money tayari ameshakuwa kiubongo na kifikra, kwani ameshaweka mambo yake yote pembeni. Akasema kwamba watu wengi wanamuona Gigy Money kwamba muda mwingine ana akili, ni mwanadada ambaye mchaluko, ila hapana, Gigy Money anaelewa kitu ambacho anakifanya. Hizi ni sifa ambazo zimetoka kwa upande wa Baba Levo. Tunafahamu kabisa Baba Levo ni miongoni mwa watu ambao pia walikuwa na mahusiano mabovu na Gigy Money. Hapo kati walikuwa wanajibizana kwa maneno mengi sana, mwisho wa siku ikapelekea hata wao pia kukata mawasiliano baada ya yale yote ambayo yametokea. Baada hapo pia akahamia Gigy Money na Diamond Platnumz baada ya mwanadada yetu pale kutokea pande za mbali kabisa, mtu wa habari za kiburudani na umbea pale, mwanadada yetu ambaye tunamfahamu kwa jina la Mange Kimambi bwana, kuvujisha siri kwamba yeye Diamond Platnumz alikuwa anatoka na mwanadada Gigy Money, kitu ambacho kilichofanya hata Zuchu kutopendezwa nacho. Mwisho siku ugomvi na paka wakaja kukaa sawa. For this time around, yeye Gigy Money ameenda kucomment, ameenda kumuunga mkono Diamond Platnumz kwa hichi ambacho anaenda kukifanya pale maeneo ya Masaki, kwenda kufuturisha, na kitu ambacho hata yeye Baba Levo kuachana na zile chuki ambazo yuko nazo pamoja na Gigy Money, ameenda kumpongeza mwanadada Gigy Money kwa kuonesha kwamba tayari muda huu ameshakuwa kiakili, amesahau yale yote ya nyuma ambayo yalikwisha tokea. Sasa huyo ni Baba Levo na huyo ni Gigy Money. Vipi kuhusu wewe? Dondosha comment yako kwa hichi kitu ambacho Gigy Money ameamua kwenda kumuunga mkono Diamond Platnumz licha ya mambo yote mabaya waliyokwisha fanyiana huko nyuma, lakini Gigy Money amesahau yote, amemuunga Diamond Platnumz Sheikh Mansur bwana kwa hichi ambacho anachoenda kukifanya pale Superdome Masaki, kwenda kutoa iftari kwa watu ambao wamefunga. Tunafahamu kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Fim Online kwa habari zaidi kama hizi. Mimi naitwa Dimswati, mpaka pale baadaye. Bye bye.